Sana. Alafu endelee kukodi, achukue mpaka watu wa ligi kuu. Tunamruhusu. Achukue wachezaji wa ligi kuu. Sisi hivi hivi tu.
Okay.
Wewe Mwagasela.
Okay, neno moja kwa Lamata.
Lamata kaza msuli. Mtoto wa kike, mwanamke na ngai, usiteteleka. Lete timu uwanjani muda wote, usikimbie kama Simba.
Okay.
Juma, unawaambiaje Konde Gang FC maana jana wamemchapa mtu nne?
Hey.
Sasa vya Konde nimecheza naye Konde mimi jamaa sasa hivi.
Si mtakuja mtakutana nao?
Leo nimecheza na Wazalamu na vyombo vya Konde.
Si mtakutana nao?
Anayefuata ni Mario. Kwa hiyo ikifika zamu yake nitamzungumzia yeye.
Esco, timu ya birthday boy vipi?
Lakini itakuwa ni mechi rahisi kwa sababu nyinyi msha qualify. Yaani mna pointi 6, mshaingia ndani ya hatua ya kwanza.
Wenda mkamwachia.
Sasa tukamwacha nani?
Mario.
Asubutu. Yaani hapa anayekuja tu tunachinja. Uongo? Shemeji.
Ni kweli.
Shemeji alikuwa mbali eh.
Ngoja Ali, mimi nina moja hapa kwa Juma Lokole. Sawa Juma bwana, tumeona kuna kitu umekiposti kwenye Instagram yako na kumtagi pale Rushaina, kama kuna kitu fulani hivi ambacho kipo lakini kuzungumza unaogopa. Kuna kitu gani ambacho kimemkuta Rushaina?
Amesema akai na umbea. Mwaga.
Nitaandika, nitaandika.
Ni kitu gani?
Jamani, mume wangu anampigia simu.
Shemeji anapiga simu.
Haya, inshallah.
Tafadhali, sorry.
Juma Lokole ni mmoja kati ya mastaa pia tuliokuwa nao wakati mpira umeisha, naye tulipata bahati ya kufanya naye interviews, na kikubwa zaidi watu wengi walikuwa wanajiuliza ama waandishi wa habari walikuwa wanataka kujua kwamba ukaribu wa Juma Lokole kwa sasa hivi umekuwa ukaribu wa Juma Lokole na Luludiva kwa sasa hivi umekuwa mkubwa sana, na Juma Lokole anamuita Luludiva shemeji. Watu wengi walikuwa wanatamani kujua shemeji kwa nani, nani ana date na Luludiva. Lakini ukiachana tu na nani ambaye ana date na Luludiva, watu wengi pia walikuwa wanatamani kujua Juma Lokole, kuna mmoja kati ya post ambayo aliposti akawa anasema kwamba anisamehe Rushaina. Rushaina alikuwa ni mpenzi wa Haji Manara. Huu ni mmoja kati ya umbea ambao uko kwa Instagram ameweka kama intro, na watu wengi pia walikuwa wanatamani kujua ni kitu gani ambacho Juma Lokole alikuwa anakizungumzia. Watu walitamani kupata exclusive interviews kupitia hizo mic ambazo zimewekwa hapo, labda Juma ataongea chochote kuhusu kile ambacho alitaka kukipost na nini, lakini Juma amesema kwamba watu wasubiri, ataweka post, atapost na ataandika kile ambacho anataka kiandike, kwa sababu kwenye post ya Juma, kwenye maneno ambayo aliyatamka, alikuwa anasema kwamba Rushaina nisamee kwa sababu nimeshindwa kukaa na huu mbea, kukaa na umbea ni kazi sana. So waandishi wa habari walitamani kujua kwamba Juma Lokole kuna kitu gani labda kinaendelea kati yake na Rushaina, ama kuna umbea gani ambao Juma Lokole alikuwa anataka kuzungumza kwenye Instagram account yake. Basi labda waandishi pia watapata exclusive interviews kutokea kwake, labda atafunguka na nini. So hayo ni maswali, baadhi ya maswali ambayo waandishi walikuwa wanamuuliza sana Juma Lokole. Lakini kikubwa zaidi tumekuwa na shauku kubwa waandishi kujua ama kutamani kujua ni nani ambaye ana date sasa hivi na Luludiva, mpaka huyo mtu amemweka Juma Lokole kama mlinzi wa Luludiva, na Luludiva huyo mtu anamuita shemeji na vitu kama hivyo, kwamba kapigiwa simu inabidi nimrudishe na nini. Ni kama mtu ambaye anamsimamia Luludiva katika namna ambavyo nyendo zake anatembea. Sasa waandishi wengi walikuwa wanatamani kujua Luludiva sasa hivi anadate na nani. Hizo ni story ambazo zilikuwa zinapigwa na waandishi.